Wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu wameandamana hapa Nairobi wakipinga marufuku iliyowekwa na serikali kufuatia uharibifu wa nguzo za umeme. Gatete Njoroge anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye moja kwa moja akiwa kwenye maandamano hayo. Gatete, tueleze maandamano hayo yanahusu nini haswa? Angalau tunajua ni kuhusu wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu. Gatete, tuelezee maandamano hayo ya wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu. Naam, Gatete, tunakusikia.
Naam.
Gatete, endelea.
Naam, Swale, tunakuja moja kwa moja kutoka katika afisi za Wizara ya Biashara ambapo wafanyikazi wanaouza vyuma vikuukuu wameandamana hii leo na wamekita kambi hapa wakisema wanataka kuwa na kikao na waziri wa biashara. Ni kwa ajili serikali miezi mitatu iliyopita iliweza kusimamisha biashara hii. Hii ni kufuatia visa vya wizi wa vyuma vya kampuni ya umeme ya Kenya Power, lakini wao wanasema kwamba kwa muda huo wa miezi mitatu wameweza kuumia, na kando na biashara yao kufungwa ni kwamba sheria ambazo serikali imeweka, sheria mpya ambayo serikali imeweka ili kudhibiti biashara hii ni kwamba wanatozwa pesa nyingi sana ya leseni. Kwa hivyo wamesema leo wamekuja hapa ili kuweza kupata tu fursa kuzungumza na waziri wa biashara Bi Betty Maina ambaye kufikia sasa naelewa kwamba bado hawajaweza kupata fursa, lakini labda tu nizungumze na baadhi yao wakaweza kutueleza, je, ni tetesi zao ni zipi, ni kipi kimewaleta hapa hii leo? Labda tuanze tu na mmoja wao hapa. Kwanza anza na majina, tueleze ni kwa nini umefika hapa leo.
Majina yangu naitwa Anthony Getheji, mimi mnunui machuma kule Wangige Kabete. Kile imetuleta hapa ni kilio kwa president wetu, tumemuomba tangu alipofuga chuma, tumeumia hiyo miezi 3, tumeumia sana sana. Ile tungeomba Mr. President, sisi tumesema tutalipa ile barua anasema, lakini stoko zetu tangu ile siku tuwalitufungia ziko kwa store. Watoto wetu hawana kitu ya kukula, malandlord ndio hawa, hatuna pesa ya kuwalipa, stoko bado ziko kwa store. Ile license tunalipishwa ni pesa mingi. Baadhi yetu wengi tumekopa mapesa tukalipa ile license ndio tufunguliwe kazi, na badala ya kukopa hatukufunguliwa kazi. Kenye tungeomba Mr. President, tungemuomba kama watu wa pikipiki venye alisikia kilio yetu, asikie sisi wanachuma. Ukiangalia hii watu wote wamekuja hapa hawana chakula, wengine wao ni wagonjwa, wala chakula za kukula, watoto wao wengine wamefanya study yetu, wanagojewa shule zikifunguliwa tulipe shule na hatuna kitu. Kenye tungeomba Mr. President atufungulie tuuze mali zenye ziko kwa store na tulipe zile license wanataka. Hata kama wataweza hiyo gharama ya hiyo license wameweka wapunguze, ndio wengi wetu hapa ni maskini na
Labda tu tuelewe, leseni mnalipishwa pesa ngapi saizi?
kuna leseni inalipishwa 250,000 na 150,000 na 50,000, na si wote tunaweza pata hizo pesa. Kuna watu wa kiwango fulani fulani. Ndio tungeomba Mr. President tupunguzie mzigo, maisha imetulemea kule majumbani. Tafadhali sikia huruma yetu. Tena sisi si waizi, hatutunuagi hizo machuma ya reli wanasema wala ya nini. Tungeomba Mr. President asikie kilio yetu jemeni. Wengi wetu hapa wameumia, tumeumia, wametoka Nakuru, kila kaunti wamekuja hapa Kenya kuongea, kuomba Mr. President atufungulie kazi. Tumenyenyekea na tumenyenyekea, atufungulie kazi. Tumeumia ya kutosha.
Asante sana. Labda tupate mwanadada mmoja tu hapa tuelezee. Mami, labda unaitwa nani, unatoka maeneo gani na mbona leo umefika hapa?
Mimi jina yangu ni Ann Wamaitha, mkaaji wa Nairobi kutoka saidi za Kayole. Sasa si tumekuja hapa Mr. President, utufungulie kazi sisi wa mama. Tumeteseka sana kwa nyumba, tumekaa tuna nini, tuko na wazee. Sasa tunakorofishana kwa nyumba juu ya pesa hakuna, rent ndio hii hakuna. Sasa watoto wakiwa shule, sasa hii wakiwa shule hata last fees hatujalipa Mr. President. Sasa sisi tunaomba utufungulie tu kazi, rais tumeshalipa. Kwa hivyo tunaomba kazi sisi wa mama, utufungulie, utusikie tu, utufungulie tu kazi. Tunataka tu hizo na tununue hizo vitu mbaya kazi sisi wa mama. Please utufungulie tu kazi.
Labda niulize, mmepata fursa ya kuzungumza na afisa yote mkuu wa serikali hapa, mmesimama nje?
Bado hatujaongea na mtu. Yeah. Okay.
Naam, Swale, hayo tu, hawa ni baadhi tu ya wafanyabiashara ambao wamefika hapa ni kwa ajili tu ya kuweza kuandamana na kuleta malilio yao kwa waziri wa biashara. Bado wanamsubiri, iwapo atafika aweze kuwasikiza, basi sisi tutaendelea kukita kambi hapa tukaweza kujua ni yepi yatakayojiri na makubaliano ambayo watakuwa nayo kati ya wafanyabiashara hawa na serikali. Swale.